Bongo Trendy TV.
And yes, of course, I hope uko poa. Mimi ni Kasamalo Casanova Kasamalo Skoda tazamani niko na MZEE YUSUFU anakuambia kwamba jahazi limerudi, na kama limerudi basi huenda likakata mawimbi kweli kweli. Tuko poa?
Ah, sana sana. Maana sasa hivi si unajua ile fresh yenyewe sasa sio fresh ya juu, fresh ya ndani kabisa ya moyo kabisa.
Tuko fresh. Sawa. Mimi nafikiri kuhusu tarehe 26 tushazungumzia kwenye place and of course itaruka. Nataka nizungumzie umemiss kufanya collaboration na wasanii wa Bongo Flava. Tuliona ulifanya collaboration na Chidi Benz ilienda viral na Vanessa Mdee ilienda viral. How do you miss? Umemiss kufanya collaboration na wasanii wa Bongo Flava?
Yeah, nimemiss. Lakini nimefanya na Young Dee juzi.
Yes, eh?
Yeah, nimefanya bonge la moja hivi kali sana.
So muda wote inaweza kutoka kuanzia hivi sasa.
Ni yeye tu mwenyewe kama akisema anaitoa ataitoa. Lakini nimefanya naye na inshallah nitafanya na wengine pia.
Ukaribu wako na wasanii wa Bongo Flava uko vipi hivi sasa MZEE YUSUFU? Of course kwa muda mrefu kidogo ulikuwa umesimama and then umerudi katika games and kuna watu wamekumiss kuona ile collaboration yako pamoja na wasanii ambao wanafanya Bongo Flava hivi sasa. Iko vipi?
Bado haiko mbaya, haiko mbaya sana, lakini kuna utofauti kidogo na wa kipindi kile na hiki, lakini najua ni dini, lakini suni hivi vitu vingine vitakaa sawa.
Okay.
Najua vitu vingine kwa sababu kama mfano kuna wengine hawa wasanii tulikuwa tunazungumza tuna chat sasa hivi hatuchati vizuri, sio kama ilivyokuwa, lakini na imani labda kufikiria tu, kufikiria fikiria. Sema kuna wengine wananivimbia, wananiambia niwalipe tufanye collab, nacheka tu. Mwingine unakubaliana naye vizuri afu message ajibu. Basi najua ni kwa sababu gani, lakini baadaye vitu najua vitaisha.
Wasanii hawa wa Bongo Flava ambao sasa hivi wanafanya poa, kuna baadhi wanakuvimbia kabisa MZEE YUSUFU, ina maana hawafahamu hata ile lamani ambayo ulikuwa umeichonga.
Wengine si wakubwa hivyo. Unajua mnaposema msanii mkubwa, mimi sijui nasema una ukubwa kwenye nini. Kwa hiyo wengine hata huo ukubwa hawana, lakini kwa sababu YouTube yake nawatumia una watu 100,000, mimi yangu ina kwanza. Lakini namwambia yangu ukitazama leo, ukikaa baada ya siku 10 inakwenda, maana itafika huko, alafu wewe sioni wako kama wanapanda. Kwa hiyo kuna vitu unahisi mtu mwingine labda anaogopa. Anaogopa, anajua kitachotokezea. Si unajua mimi kwa gani?
Sawa. Pengine kuna msanii yote ambaye unaweza kumtaja labda alikuvimbia alafu hakuonyesha respect, yani ule uvimbaji wake kama alikuwa amekudharau hivi MZEE YUSUFU.
Nitampa kiki bure, mwache tu. Waache wote wale. Alafu wanawake wawili wamenikatalia.
Alikuwa ni mwanamke au mwanaume ambao sasa hivi anafanya poa
Hamna kitu.
au unaogopa kuwapa keki?
Hawafanyi poa, hawafanyi vizuri wala ni, lakini ni kwamba nisije nika, yani hiyo siri yao tu wenyewe washafanya, washaamua basi. Hiyo hivyo hivyo. Lakini hakuna haja.
Sawa. Back in the days nakumbuka ulikuwa na mabifu ambayo uligusishwa nao, lakini mabifu yenu yalikuwa makubwa, lakini nowadays mabifu yamekuwa makubwa sana. Kwako wewe, mziki ni mziki tu, haimaanishi ni taarabu, reggae nini. Haya mabifu ambayo yanaendelea hivi sasa katika hizi timu mbalimbali, MZEE YUSUFU, unatamani ziishe ama ni ziendelee tu biashara zidi kukua ya mziki wa Tanzania?
Unafikiri mabifu yanakuza muziki? Hayakuzi. Hayakuzi kabisa. Na kuna mabifu mengine nayoona mimi naona uoga tu. Huyu anamuogopa huyu, anamuogopa basi. Au uoga pia wa kusema ukweli tumefanya kitu kibaya au tumefanya kitu kizuri. Naona uoga. Kwa hiyo wanachofanya ni kwamba kutengeneza watu wabakie watu fulani tu wazungumziwe wao. Ndio nachokiona, naona uoga basi. Wana uoga tu basi.
Sawa. Ikitokea mtu anazidi kushikilia ile bango kwamba MZEE YUSUFU umepotea, haoni ambacho unachokifanya, unajibu gani la kumjibu huyu hater ambaye pengine anakuonyesha wazi kwamba MZEE YUSUFU kama umepotea hivi?
Ndio ananipa speed mimi ya kurudisha, kumuonyesha kama mimi naendelea mbele, sijapotea, kumbe na njia ndio hii ili ninayopita. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri, inakupa hamasa. Ukiwa unaambiwa kila siku unafanya vizuri tu, nayo ni mbaya.
Okay.
Ndio utakuwa muoga baadaye.
Sawa. Story, labda kuna watu wote ambao wanakuonyesha chuki hadharani, pengine wanakufanyia mpaka mambo ambayo kikawaida tuna imani ni imani ya upande wa pili, and of course hivyo vitu ushakutana navyo hivi sasa.
Bado sijakutana navyo, lakini vile vitu nadhani mtu hakufanyii dhahiri, anakufanyia siri. Kwa hiyo lakini unahisi kabisa, maana sometimes unaweza ukaota mtu, ukamuota mtu kabisa anafanya kitu, huyu mtu mbona sina mazoea naye, nimemuota, si rafiki yangu. Yaani ile ndio kushtuka kwenyewe. Kwa hiyo vinatokezea, unahisi huyu mtu kama hanifanyii kitu kibaya, hanipendi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nikikwambia unitajie msanii bora ambaye unafikiri hivi sasa anafanya poa kitanzania, wakitoa mabifu yao kwa honest tu MZEE YUSUFU, na unafikiri msanii bora muziki wake ni mzuri unapenya bila kuwa na lugha mbaya mbaya?
Wote wazuri katika lugha, lugha mzuri. Wenye lugha kabisa, yani anaongea lugha hana tabu.
Mimi naona ni Alikiba ndio mwenye lugha hizo nzuri. Hana lugha za ajabu ile.
Alikiba amepiga? Kwa Alikiba pia kuna mwenye lugha nzuri.
Zaidi yake sijawahi kuona. Hao wengine wote tia sijui tia mkono sijui paspasa, hapana. Wenye lugha, kwenye lugha naona ni yeye tu. Labda kuna wengine wapo, lakini kwa hawa niliwapa mimi nafasi ya juu, naona maneno mazuri ya labda namuona Alikiba na maneno kidogo ya tangu zamani, naona kidogo maneno yake sio mabaya sana.
Sawa, clear the air. Kuna haja ya wasanii wa sasa hivi ambao wanatumia lugha mbaya kwenye nyimbo zao kujirekebisha, kwa sababu labda pengine desturi ya Kitanzania haturuhusu lugha ambazo zenye mafumbo sana. Wewe ulikuwa unaimba taarabu and of course kulikuwa na mafumbo mpaka ilikuwa inanibidi nitumie muda sasa kulifumbua lile fumbo kwamba bwana ndio kama unasema nyanya bamia utachagua mwenyewe. Ni sio rahisi mtu kuelewa kirahisi rahisi. Kuna haja ya wasanii kuacha kutumia lugha ambazo sio sahihi katika nyimbo zao?
Unajua sanaa ina upana sana. Sanaa ina upana kwa sababu ule upana wa sanaa ndio unaofanya kuleta hizi lugha, kwa sababu ndio lugha zinazotumika. Ushaona eh? Na ukitumia lugha mbaya kwa sababu ya kitu fulani, nadhani inaendana kwa sababu ndio washazoea, ni lugha zinazotumika. Zinatumika na wanatumia na wanaofanya ni vijana. Kwa hiyo huna jinsi ya kuwazuia.
Sawa. Cha mwisho cha kuambia wasanii, watu wote ambao wanakufuatilia Mzee Yusufu na ujio wako mpya katika industry ya muziki wa taarabu kwa ujumla, tutegemea labda international collaboration na wasanii wa Bongo Flava wengine, Mzee Yusufu, labda let's say chochote cha kuambia
Anachoambia wanamuziki wafu wafanye muziki. Wafanye muziki kwa sababu wanaofanya muziki uzuri ni wengi sana. Ni wengi sana. Maana ukisema hapa ukiwataja ile payroll ya wale wasanii wanaofanya vizuri wanafika hata 20. Lakini sio unakuta mtu anaandika wasanii watano. It's not fair. Wanamuziki hata kama hiyo Bongo Flava, lakini wapo zaidi ya watu 20.
na wasanii waache kubaniana
Kwa nini wabaniane? Na hili ndio linawafanya kutaka watu wabakie watu fulani tu. Hili ndio mbaya sana kwao. Yeah, sisi huku sote tunataka tunasaidiana. Lakini hii kujifanya mtu awe fulani, si ukiwa fulani utakuwa fulani na utakuwa fulani maisha yako.
kwa watu.
Kama ni uzuri uzuri. Hii kubania kufanyeje hata haina haja.
Sawa, Mzee Yusufu, mimi nashukuru kwa muda wako.
Asante sana. Kubwa sana. Na leo nina furaha zaidi ya nilivyokuwa na furaha kwa sababu ya kwanza tu ujio wa haya mambo ambayo nataka niwaeleze. Mambo ni mawili tu makubwa. La kwanza ni hii fikra ya kuleta neno Jahazi Modern Taarab, brandi kubwa, brandi ambayo bado inaishi alafu bado inanibeba. Nasema kama nitakuwa mfalme lazima niwe na jahazi langu. Sasa kama kukarabati, tushalikarabati, tunatakiwa tulitumie, na sasa ni wakati wa kulitumia jahazi na kuendelea na kuelea kwa nakshi nakshi. Nakshi nakshi zinaendelea na jahazi lake. Ujio huu kilele chake kitakuwa tarehe 26, siku ya Boxing Day, siku ya Jumapili. Tutafanya hapa hapa katika ukumbi wa Traventine. Na ndio maana tumewaita hapa kwa sababu iwe wepesi. Furaha nyingine ni kwamba katika jambo hili hili tumepata udhamini ambao umetupa nguvu zaidi, na tunakaribisha wengine wanaweza kutupa nguvu. K4S Security wamekuja, wameungana na sisi na watakuwa na jahazi na Mzee Yusuf kama mfalme kwa kipindi ambacho tutakuwa pamoja cha kutosha tu. Kwa hiyo kuna program zipo mwezi wa 12. Kuna program ipo kwanza Dar es Salaam tumefanya mikoa, tumefanya maeneo ya kushamra shamra za kukaribisha jahazi kabla tarehe 26. Yaani tumefanya shamra shamra zake. Kuna Chagabite iko Chamazi, tuna shamra shamra na kuambia watu kwamba Jumapili tarehe 26 kuna hiyo shamra shamra nyingine tarehe 15 mpo Afrika. Shamra shamra hizi ni za kuleta tarehe 26 hapa. Na Mungu akijalia tunategemea mikoa kama huwa wa kuendea huku njia ya Mwanza kuna Manyoni. Nichungulie tarehe kidogo.
Alhamis tarehe 16 Manyoni, na ukumbi wake wanauita tuuache, lakini Manyoni ni ndogo sana. Alafu tarehe 17 tutakwenda Kahama. Jumamosi tutakuwa Bunda Siriga pale Mwanza. Zote ni shamra shamra la kulirudisha Jahazi Modern Taarab katika sehemu yake. Kuna tarehe 24 na tarehe 25 mkesha wa Christmas na Christmas yenyewe. Hizi tutatazama kwa sababu tulitaka kwenda Dodoma. Kuna vitu kidogo havijakaa sawa Dodoma, lakini naona mpaka sasa hivi Mtwara ina 80%. Kwa hiyo tunaweza tukaenda kusini katika hizo siku mbili hizo, lakini uhakika wa tarehe tutatangazia na mtaambiwa wapi tutakuwepo. Haya ndio makubwa, lakini kubwa zaidi ni hili la kuileta Jahazi Modern Taarab katika nafasi yake na kuondoka Safina. Na waomba sana radhi wale wapenzi wa Safina, wale walianza Safina, pengine watasema inakuwaje? Mimi naomba sana radhi, tuungane katika hili. Na nawaomba pia radhi wale waliokuwa Jahazi wakasema kwa nini sasa kaliacha Jahazi? Kifalsafa Jahazi na Safina ndo wale wale tu, ndugu, yani mtu na mkwewe tu, wote baba wa mke au baba wa mume, sawa. Lakini katika nakshi za maendeleo za muziki nimeona Jahazi ndio inatufaa sana, na pia inanifaa sana. Ufalme wangu umepatikana kwenye Jahazi, na kwa ushauri na kwa maoni watu wengi wameona hata sponsors wameshauri sana Jahazi, Jahazi, Jahazi. Kwa hiyo mimi niseme nini? Naleta kwenu Jahazi, na kwa wale wadau ambao pengine labda walikuwazika Jahazi haikuwepo, sasa hivi ni wakati wa kufurahi na sisi, na wale waliokuwa wana Safina tuingie katika Jahazi, tuelee kwa nakshi. Mimi kwa machache hayo nadhani yanatosha zaidi kuliko kuongea kama vile naimba hapa.
Exclusive Bongo Trendy TV.